Kamati ya maadili ya kitaifa imemtaka mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kuitumikia adhabu ya siku 7 ya kutoshiriki katika kampeni kama ilivyoamriwa na kamati hiyo. Akifafanua kuhusu adhabu aliyopewa Tundu Lissu, katibu wa kamati hiyo Emmanuel Kawishe amesema ukweli ni kwamba Lissu ameadhibiwa na kamati ya maadili inayoundwa na wajumbe kutoka vyama vyote vyenye wagombea urais na wala sio Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kama inavyosemekana.
Kweli ni kwamba Bwana Lissu ameadhibiwa na kamati ambayo inajumuisha wawakilishi wa vyama vya siasa vinavyoshiriki katika uchaguzi wa kiti cha rais. Hivyo basi, wajumbe 15 ndio waliotoa adhabu kwa Bwana Tundu Lissu.
Kawishe pia amekanusha madai ya Tundu Lissu kutopokea taarifa ya malalamiko dhidi yake kwa kusema taarifa ya maandishi ya malalamiko hayo ilipokelewa na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Kama ilivyoelezwa jana katika taarifa ya kamati, malalamiko dhidi ya mgombea yalipokelewa na katibu mkuu wa Chadema ambaye alipewa taarifa kwa maandishi kwa kuzingatia utaratibu ambao tume na vyama vya siasa walikubaliana tangu awali. Inashangaza kusikia Bwana Lissu akidai apelekewe taarifa yeye mwenyewe kinyume na taratibu zilizowekwa, huku akisahau kwamba tarehe 24 Septemba aliletewa malalamiko ya kukiuka maadili na chama cha SAU na alijibu malalamiko hayo bila kuinua hoja ambayo ameibua kwa kipindi hiki.
Kamati ya maadili imeundwa kwa ajili ya kushughulikia masuala kimaadili yanayohusu wagombea na vyama vya siasa, ambapo Mei 27 mwaka huu vyama vyote 19 vilishiriki kuiandaa na kusaini maadili ya uchaguzi kwa mwaka 2020.